Asubuhi na mapema ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti, wageni na watalii wakivinjari huku na kule kujionea wenyewe maajabu na utajiri wa taifa letu. Wageni na watalii wakiwa wamejawa na shauku ya kujionea wanyama mbalimbali ambao wanapatikana ndani ya hifadhi hii ya taifa Serengeti. Hifadhi ya Taifa Serengeti ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1951. Jina Serengeti lilitokana na Wamasai waliita hifadhi hii Siringet, likimaanisha tambarare zisizo na mwisho. Serengeti inajieleza yenyewe na kwa sababu mbalimbali nzuri, mojawapo ikiwemo uhamiaji wa nyumbu zaidi ya milioni 1 kupitia uwanda wake wenye mandhari nzuri ya kipekee na ya kuvutia. Mara ghafla katika pitapita anaonekana fisi akiwa amepatwa na majonzi ya kupokwa mwanaye na mfalme wa nyika, na huyu si mwingine ni simba, na sio simba mmoja, ni zaidi ya simba 9. Simba ni mnyama anayeishi kwenye himaya ambayo anailinda dhidi ya uvamizi wowote ule, uwe wa simba mwingine au simba toka himaya tofauti na yao au mnyama mwingine vamizi. Himaya hii ya simba inaitwa transect, ambayo inafuatiliwa kwa ukaribu na timu inayoshughulikia tafiti masuala ya simba toka TAWIRI. Kutokana na maelezo ya mtafiti Dr. Helena ni kwamba fisi amevamia himaya ya simba na jukumu mojawapo la simba ni kulinda himaya yake. Hivyo basi simba lazima aoneshe umiliki wa eneo kwa usalama wa watoto wake, halikadhalika chakula. Kwa upande wa fisi, wanapokwenda kwenye mawindo huwa wanamwacha fisi mmoja kwenye eneo husika kwa ajili ya ulinzi wa watoto wao. Fisi ni mnyama maarufu sana katika bara la Afrika, hususan hapa nyumbani, kwani hutumika kwenye ngoma za asili kutoka kwenye baadhi ya makabila, lakini pia umaarufu wake mkubwa porini hujulikana kama Bwana Afya kutokana na sifa yake ya kula mizoga. Mnyama fisi Akiwa kwenye tafakari nzito, je, akubali kushindwa au aendelee kupambana na kundi hili lenye ubabe nyikani? Mnyama fisi ana sifa moja kubwa ya kuwa na umoja katika jamii yao. Halikadhalika, fisi akiwa kwenye tafakari nzito, mnyama simba anakojoa na kugwara miguu chini, ikiwa ni ishara ya kujitambulisha kuwa yeye ndiye mmiliki wa himaya hiyo. Msemo wa kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu ndilo suluhisho ambalo mnyama fisi analiona ni muhimu kwake ili aendelee kupambania maisha ya mwanaye ambaye yupo kwenye himaya ya mfalme wa nyika akichezewa kama mpira wa kona. Mnyama fisi anaomba msaada kwa fisi wenzake waje kumsaidia kupambana na huyu adui kwa kutoa sauti ambayo ni ishara ya kuomba msaada kutoka kwa fisi wenzake. Upande wa pili, timu ya Mfalme Simba ikiendelea kumsulubu mtoto wa fisi kwa kujiamini, huku mtoto wa fisi akiendelea kutoa sauti ya kuomba msaada kutoka kwa mama yake akiwa kwenye milki hatari ya kundi hili la simba. Hatimaye kilio cha fisi kinasikika na fisi wenzake wanawasili kwenye eneo la tukio.
Tayari kutoa msaada wa kukabiliana na kundi la simba wapatao 9 kwa umoja wao. Fisi wanaojitokeza kwenye mapambano hayo hawapungui 18. Mpambano wa fisi na simba. Hatimaye simba wanakubali kushindwa kwa kukimbilia kwenye miti baada ya mapambano ya muda mrefu na fisi. Lakini fisi wanaendelea kupambana. Kwa nini simba wanakimbia toka eneo la tukio baada ya kumuua mtoto wa fisi? Hii inasemekana ni kutokana na simba kuwa wachache kuliko fisi, lakini pia ukiangalia himaya hii ya simba, simba jike ni wengi ambao wana mimba, hivyo basi lazima watafute sehemu salama ambayo haitowaathiri wao na watoto wao watarajiwa. Ukweli mwingine ni kwamba himaya huwa inalindwa ipasavyo na simba dume ambalo halikuwepo kwenye eneo la tukio kutoa ulinzi stahiki, na hivyo kuongeza ujasiri wa fisi, kwani fisi hamwogopi simba jike. Pamoja na ushindi ambao fisi wameupata, bado kilio ni chao, kwani wamefanikiwa kumpata mtoto wao akiwa amekufa tayari. Hivyo basi fisi anaamua kumfanya mwanae kitoweo kwa kumla bila kubakiza hata kipande. Tafiti wanasema kuwa fisi wana tabia ya kulana nyama wenyewe kwa wenyewe pale wanapokuwa na uhaba wa chakula, kwa kumchagua fisi mmoja na kuanza kumla ili waweze kupambana na uhaba wa chakula kwa wakati husika. Kwa watazamaji ambao ni wageni na watalii walioshuhudia tukio hili la ugomvi kati ya fisi na simba ambao ni nadra kutokea, watakuwa wamejiandikia historia adimu na adhimu katika maisha yao. Hakika wageni na watalii hawa Watakuwa mabalozi wazuri wa utalii kwa kuitangaza hifadhi yetu ya taifa Serengeti na hifadhi nyinginezo. Hivyo basi, nasi hatuna budi kujivunia hifadhi hii kwa kuilinda na kuitangaza ulimwenguni kote, kwani hivi vyote ni vyetu. Tumerithishwa, tuwarithishe.